Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na silsila ya kutubu za tauhid. Tunaendelea na risala hii inayoitwa Tathiru al-I'tiqad min adrani shirki wal ilhadi lilimami Sanani rahmatullahi ta'ala alayhi. Bado tunaendelea katika kuzijibu zile shubuhati ambazo zimetangulia. Hawa hoja zao wanasema, mbona maulama wote wamenyamaza kimya, hawakusema kwamba mambo haya ni ushirikina, hawakupinga jambo hilo. Leo hii mnakuja kulipinga nyinyi, hamuoni kwamba nyinyi ndiyo ambao mmepotea na kupinda, na wale ambao wamenyamazia jambo hili walikuwa wako kwenye usawa? Kwa hiyo hoja ni nini? Wanasema ijma'u sukuti, maulama kwa kuwa wamenyamaza, hii ni dalili ya kujulisha kwamba kuzunguka makaburini, kutaka baraka makaburini kwa mawalii na mfano wa hivyo akina Sharifu Uongo, Sharifu Utwara, hamna shida kwa kuwa mashekhe hawafanyeje. Hoja kunyamaza kwa mashekhe, mada yetu ndio hiyo. Sasa anasema wala nadrib laka mathalan min dhalik, na tunakupigia wewe mfano kutokana na hilo. Lipi hiyo hoja yako? Ndio hapo
يتسم بالعلم.
bali
بل يرى من يتسم بالعلم ويدعي الفضل.
oho, kumbe ndio hapo. Mmepaona wote? Tayib, anasema bali yara man yattasimu bil ilmi, bali anaona yule ambaye anajiita jina kwa cheo cha ilmu kwamba yeye ni alim. Kuna watu wanapenda kujiita ulama na hali ya kuwa wao min juhali nnas. Kwa anaona yule ambaye anajiita kwa jina la ilmu, wayadai alfadla, na anadai kwamba yeye ana fadhila juu ya watu, wayantasibu lilqadai, na anawekwa au kusimamishwa pahala kwa ajili ya kutoa hukumu mbalimbali, amepewa ukadhi. Anaona yule ambaye amepewa ukadhi, walfutia, na utoaji fatwa, watu wakizozana masaili yanarejeshwa kwake, au tadris, au amesimamishiwa jambo la ufundishaji ilmu, yeye amepewa cheo kikubwa, ni alim min ulamai, ni mwanachuoni mkubwa. Awil wilayati, au amepewa uongozi wa kusimamia watu, awil maarifa, au yule ambaye ana maarifa, awil imarati, au uamiri, kapewa uamiri, walhukuma, na uhukumuji wa mambo, hukmu. Kuna watu mbalimbali leo hii utaambiwa huyu ni shekhe wa mkoa, huyu shekhe wa wilaya. Watu wanaangalia hapa, shekhe wa wilaya kanyamaza mbona? Shekhe wa wilaya karuhusu mbona? Shekhe mkuu karuhusu mbona? Sasa anaona yule ambaye anajiita jina la ilmu, anadai ana fadhila, amesimamishiwa ukadhi, fatwa, ufundishaji, wilaya, maarifa, uamiri, hukmu.
Anasema muadhiman lima yuadhimunahu, anajiona yeye ni mtukufu kwa kile ambacho watu wanamtukuza nacho. Imefikia pahala mtu anajiona hivi kwamba yeye ni mwenye kuadhimishwa kwa sababu ya kile ambacho watu wanamuadhimisha. Kaitwa shekhi, kaitwa maulana, mavyeo mengi, oh sahibul kursi wal mimbar almuqdaqdaq, vyeo hivyo, almuqdaqdaq, rajulun adhim, mtu mtukufu. Anasema mukriman lima yukrimunahu, yeye ni mwenye kukirimiwa kwa sababu ya kile ambacho wanamkirimu nacho, anajiona hivyo. Anasema qabidan bin nudhuri, huyo mwenye vyeo vyote hivi kazi yake yeye ni kupokea nadhiri. Kama ni mufti kawekwa pale, kazi yake akaambiwa wewe ndio kupokea nadhiri zinazoletwa na watu kwenye haya makaburi. Yeye ndiyo mpokeaji wa nadhiri. Akilan ma yunharu ala alquburi, mlaji wa vile vyote ambavyo vinachinjwa kwa ajili ya makaburi. Shekhe mkubwa, mwanachuoni, mufti, qadhi, alim, mudarris, yeye ndio mla vitu ambavyo vinachinjwa makaburini. Alafu unakuja kusema wewe kichinjwa ambacho kimechinjwa kwa asiye kuwa Allah tabaraka wa taala haram. Watu wanarudi moja kwa moja kwa nani? Kwa shekhe yule. Anasema fayadhunnu al-ammatu, wanadhani wale awamu nnas ambao hawana maarifa, anna hadha dinu lislami, hakika hili ambalo linafanywa na hawa la kupokea nadhiri ambazo zinatolewa kwa ajili ya wali, zinatolewa kwa ajili ya kaburi, na kula vichinjwa ambavyo huchinjwa kwa ajili ya makaburi. Wale wasiokuwa na ilmu wanadhani kwamba hii ndiyo dini ya Uislamu. Wa annahu ra'su dini, na hakika kitendo hicho ndiyo kichwa cha dini ya ile dini yenyewe, ndiyo kichwa cha dini. Wasanami, na nundu ya dini, kwa maana ni sehemu kubwa ya dini kabisa. Kichwa kiko juu, nundu ya ngamia pia inakuwa iko juu. Anamaanisha watu wanaona kwamba hili ni jambo tukufu la Kiislamu, mpaka unafikia hapa umepanda daraja wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Qala wala yakhfa ala ahadin, wala haifichikani juu ya mtu yeyote, yataahalu linnadhari, yule ambaye atakuwa na muono uliokuwa madhubuti. Hakuna shaka kwa yule ambaye akawa yeye ana muono uliokuwa madhubuti, anapochunguza mambo anagundua jambo, haifichikani kwa mtu huyo ambaye ana ahliya ya kuchunguza mambo, mchunguzi, mpelelezi, akapeleleza mambo akagundua kwamba hapa kuna kitu ambacho kinakusudiwa, pamoja kwamba akioneshwi. Wayarifu bariqatan min ilmi alkitabi wassunna, na akawa anajua mng'ao, bariqa, mng'ao, min ilmi alkitabi wassunnati wal athar, unaotokana na ilmu ya kitabu na sunna na athar. Halifichikani hili kwa mtu ambaye ana maarifa, ubongo wake ukawa unaweza kupembua na kujua hii haki na batil. Kwa halifichikani jambo gani? Anna sukuta alalimi, hakika unyamazaji wa msomi, unyamazaji wa nani? Wa msomi, au alami, au unyamazaji wa ulimwengu. Msomi au wasomi wakanyamaza kimya, wakawa hawakemei maovu, au ulimwengu wote ukanyamaza kimya, ukawa haukemei maovu. Ala wuqu'i munkari, juu ya utokeaji wa munkar, laisa dalilan, kunyamaza kwao sio dalili, ala jawazi dhalika almunkari, juu ya kufaa munkari huo.
Mwenye maarifa analijua hilo, mwenye maarifa analijua hilo. Ukikaa chini ukasoma dalili za kitabu na sunna na athari za wema, kwamba ukiona munkar unatakiwa ufanyeje? Uondoe. Ukishindwa sema, ukishindwa chukia. Utatambua kwamba yote ambayo ananyamaziwa na hawa mashekhe na yote ambayo ananyamaziwa na ulimwengu, kunyamaza kwao sio dalili ya kujulisha jambo hilo si tatizo. Sasa tunawaambia wale ambao kidogo wanashakashaka na hizi durusi ambazo kwamba zinaendelea, maswali ambao wanajiuliza sana, mbona mashehe wetu hawasemi? Mbona wanachuoni wetu hatusikii wakiyasema haya? Mbona mashehe wetu wanafanya haya, bali wengine wanahimiza? Mbona mnatuchanganya? Unajichanganya mwenyewe. Kama wewe akili yako inafaa kutafakari kwa kina na ukapata majawabu, kama unavyotafakari ndoa yako, mbona sasa inayumba yumba hivi, kuna nini hapo? Na unagundua jambo vile vile kwenye dini yako. Tafakari, tafakari sana, kwa sababu dini thamani yake kwako wewe ni kubwa kuliko nini? Chakula na kinywaji. Kwa siku wewe unakula mara ngapi? Wastani mara tatu. Lakini ilmu unatakiwa uifuatilie masaa yote, maisha yako yote, ndani ya maisha yako yote, masaa 24, muda wote ni ilmu. Umechukua ilmu, umechukua ilmu, umechukua ilmu. Lakini chakula ni masaa matatu. Onesha umuhimu wako kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa uitafute haki. Haki iko wazi tayari, ambaye ipo kwenye kitabu na sunna. Kazi yako ni kuitafuta hiyo haki. Sasa unaipataje? Kwa kujishughulisha na jambo la utafutaji wa ilmu, na hilo halipatikani isipokuwa kwa yule ambaye ana maadhimio ya dhati, kwa yule ambaye ana ikhlasi, kwa yule ambaye ameazimia. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusiwe na shaka kwa yale ambayo anasemwa na ulama, eti kwa kuwa yamenyamaziwa na mashehe wetu wa miji, mashehe wetu wa mkoa, mashehe wetu wa wilaya, mufti wetu wa Tanzania. Mufti wa Tanzania anaweza akasema khitima ni halali, na hoja yake, angalia na hoja iliyofeli kabisa, anasema kwani nyinyi mnasema khitima na chakula kinachopikwa kwa ajili ya maiti kwamba hii jambo ni bida. Hoja yenu Mtume hajafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja da, mbona nyinyi mnakuja da? La haula wala quwwata illa billah. Yani majibu haya yanatoka kwa